Katika boma ya kwenyu ulisikia ya kwamba kabla shosho yako hajakunywa chai, alikuwa anamwaga chai, anaambia Francis kunywa hapo, Elizabeth kunywa chai hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliwahi sikia kitu cha aina hiyo, wewe ni mateka wa yale madhabahu. Hata kama umeokoka, hata kama ulihubiriwa nchini gani, wewe ni mateka wa hiyo madhabahu. Utajuaje kama wewe ni mateka? Ukienda nyumbani mahali kuna hiyo madhabahu, ukirudi Nairobi kazi shida. Ama ukienda kusalimiana kwenyu nyumbani mahali umezaliwa, ukirudi kwa ndoa yako, ndoa haina amani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya kwamba hayo madhabahu imeshakuteka mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. You are the captive of that house.